Habari Boka, samahani, hivi naweza nikapata lifti?
Ndiyo, unaweza ukapata. Karibu, ingia ndani ya gari tuondoke.
Asante sana, sikutegemea kama ningepata lifti.
Usijali, we ni kama ndugu yangu, vitu kama hivi ni vitu vya kawaida tu.
Ndiyo, kijana, sisi huwa tunasaidiana katika mambo mengi tu.
Hiyo ni kweli, haipingiki, lakini sijajua wewe unaelekea wapi.
Bwana, mi naelekea tu hapo mtaa wa Mabondeni, mitaa katikati pale.
Mabondeni? Mitaa kati pale?
Ndiyo kijana, afu mbona kama umeshangaa na kushtuka hivi?
Wewe umesahau, si nilikwambia mtaa wa kati Mabondeni pale kuna mdada anamkubali.
Ndiyo kijana, si ulisema unamfuatilia vipi, ulifanikisha mchongo?
Mchongo kukamilika, ila ngoja nikupe stori kidogo.
Ndiyo kijana.
Eh bwana, nilihangaika sana, mwisho nikakutana naye nikaomba namba yake akanipa. Kwenye harakati za kuwasiliana, kwa siku nikamwita aje geto.
Ndiyo kijana, kwa alikuja.
Usiwe na haraka, stori bado inaendelea, we tulia tu.
Sawa kijana, mi natulia zangu kimya tu na kusikiliza sasa.
Hiyo siku ambayo nilimwita, alikuja na chips zipo kwenye foili hadi ndani geto. Nakumbuka hiyo siku ilikuwa mida kama ya saa 2 au saa 3 usiku.
Ila we jamaa ulipata bahati, kwa hiyo alikuja.
Alivyofika tu akaweka zake chips mezani afu akajitupa kitandani akalala.
Wewe jamaa ushabahatika. Ehe, ikawaje sasa?
Na hapo hapo tu alivyojitupa kitandani umeme ukakatika.
Hahahaha. We jamaa ikawaje sasa?
Pale tu umeme ulivyokata, mi nikajipapasa nikafika mezani nikachukua chips nikala, ile namaliza tu umeme ukarudi, akaona mezani chips hazipo. Basi akakasirika, akaamka kitandani akafungua zake mlango akaondoka. Nikabaki tu mwenyewe chumbani pale geto.